Tunao mfuko wa kina mama, vijana na walemavu, mfuko ambao unasimamiwa na halmashauri yetu ya Ubungo. Mfuko huu umekuwa unatoa mikopo ya aina mbalimbali kwa jasiriamali wa aina mbalimbali. Kina mama, vijana na walemavu wamekuwa wanafaidika na mfuko huu kwa kupata mikopo ya viwango tofauti. Lakini yawezekana kuna mahali ambapo mikopo hii haikuwafikia wale walengwa sahihi. Lakini pia kuna pale ambapo mikopo hii imewafikia lakini kukawa hakuna marejesho. Wengi waliokopeshwa kwenye mfuko huu mpaka leo hawajafanya marejesho, hali ambayo inafanya wananchi wengine wanakosa huduma hii. Kwa maana hiyo tulitambua pia ni changamoto kwenye eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Wananchi tulionao kwenye kata ya Mabibo ni wananchi wa kawaida sana. Ni wananchi ambao vipato vyao ni vipato ambavyo havina uhakika sana. Ni vipato ambavyo wananchi wanatoka jasho kubwa jingi, pengine leo wamepata, pengine hawakupata, na wakipata kile kidogo wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wameendelea kwenye maisha hayo huku wakiendelea kuiamini serikali yao. Lakini ndugu zangu wananchi, serikali yetu iliyosikivu sana kwa wananchi wake imeendelea kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu wetu. Ndugu zangu, niseme toka Novemba 2020 mara tulipoingia tu kwenye madaraka, kata yetu kupitia halmashauri yetu iliweza kuwapa mikopo vikundi 6, vikiwepo vikundi vya kina mama, walemavu na vijana, kiasi cha shilingi milioni 57. Vijana hawa, kina mama hawa, walemavu hawa walipewa mikopo hiyo ambayo itawasaidia basi kutumia fedha hizo kuweza kufanya ujasiriamali mdogo mdogo na hivyo basi kuweza kuyamudu maisha. Hiyo ilikuwa mwezi Novemba 2020, vikundi 6 vilipata milioni 57. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao pengine wanatoa maneno na lugha potofu kwamba serikali haiwajali wananchi wake, huo ndio ukweli kwamba tulipewa milioni 57 kwa vikundi 6 mwezi Novemba 2020. Ndugu zangu, ilipofikia mwezi Machi 2021, vikundi vipatavyo 9 vilipatiwa mikopo kiasi cha shilingi milioni 39. Nayo hii ilikuwa ni kwa ajili ya ujasiriamali wa aina mbalimbali. Hii ikiwa na maana mnaweza kuona jinsi gani serikali yetu iliyo sikivu inavyozidi kuwajali wananchi wake siku hadi siku. Lakini ndugu zangu, niseme mwezi uliopita, mwezi wa Februari, serikali yetu sikivu haikuchoka kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaenda kujitegemeza kiuchumi. Mwezi Februari mwaka huu, vikundi 12 vya kina mama, vijana na walemavu waliweza kupatia shilingi milioni 130. Hii ilikuwa ni mwezi uliopita. Vikundi 12 vimepata mkopo kiasi cha shilingi milioni 130. Haya ni maendeleo makubwa katika kuijali sekta hii ya ustawi wa jamii. Ndugu zangu, hapa ninaposema serikali yetu iliyosikivu mno kwa wananchi wake, jana imetoa tena fomu nyingine kwa ajili ya mikopo hiyo. Tunasubiri vikundi ambavyo vina uhitaji viweze kuwasilisha maombi yao. Mtendaji wetu mkuu yuko hapa, anawasubiri mpeleke maombi ili hatimaye muweze kufikiriwa tupate hizi fedha ambazo zimetengwa na kuanzia jana fomu zimetoka. Kina mama zangu, vijana wangu, nimekuwa nikiwaomba siku zote, na hasa vijana. Vijana wamekuwa kama hivi tuko kwenye kikao, ni wasikivu sana, na ukiongea wanakuelewa sana. Lakini unapofika mahali sasa unawaambia vijana, hebu changamkeni, hebu fuateni taratibu, mpate katiba, mpate muhtasari, mpeleke msajili vikundi, Ili kusudi mfikirie kupata mikopo. Vijana wetu kwa kweli mnatuangusha, mmekuwa ni wazito mno. Na waombeni tena vijana ambao wameshasajili vikundi, muhakikishe kwamba mnawasiliana na ofisi ya mtendaji ili kusudi mfaidike na matunda haya ambayo ni jasho lenu. Kodi mnazokatwa ndio hizo zinarudi kwenu, ni haki yenu. Niwaombe sana vijana, niwaombe kina mama, niwaombe walemavu. Jana fomu zimetoka, kwa wale wenye uhitaji basi wawasiliane na ofisi ya kata. Lakini kwenye swala zima hili la maendeleo ya jamii, niliwaambia vijana wangu, ikiwa ni pamoja na kijiwe hiki hapa, kwamba ni bahati mbaya mikopo hii inatoka, lakini kutokana na umri tumekuja kugundua kwamba vijana wengi hawa bodaboda wana umri wa zaidi ya miaka 35 ambayo ndiyo inafaidika na mikopo ya halmashauri. Sasa tumekuwa tunajitahidi kuwasiliana na taasisi mbalimbali za fedha kuona ni jinsi gani vijana ambao wana umri zaidi ya miaka 35 wanaenda kupata msaada wa mikopo. Hili nimelifanyia kazi, nimewasiliana na mabenki kama matano ambao wamesema watayashughulikia na watanieleza ni nini cha kufanya kuhusu vijana hawa. Lakini kwenye swala zima hili pia la maendeleo ya jamii, katika kuzunguka kwetu viongozi wa chama lakini na serikali ni mashahidi, tumepita kwenye maeneo mengi, tunakutana na wazee wetu. Ni wazee ambao walikuwa ni wajasiriamali, lakini kuna wazee ambao walikuwa serikalini na kwenye mashirika mbalimbali, wameshastaafu, hawana kipato, hawana shughuli yote ya kufanya, na hata kama wangekuwa na shughuli, umri ule pamoja na hali walionayo hawawezi kufanya kazi tena. Kwa maana hiyo, hawa wazee wetu hawa wamekuwa hawahusiki kwenye mikopo ya aina yoyote. Sasa hili nalo tumeliangalia kwa kirefu sana, kwa muda mrefu, zaidi ya mwaka mmoja. Tumewasilisha hili swala kwenye halmashauri yetu, kwenye vikao vyetu vya baraza la madiwani, lakini kwa sababu kwenye vikao vya baraza la madiwani pia wabunge wetu, waheshimiwa wabunge ambao ndio wawakilishi wetu bungeni, ili kusudi tuangalie uwezekano basi wa kurekebisha sheria iliyoanzisha mfuko wa kina mama, vijana na walemavu, tuweze kupata asilimia nyingine kama 5 kwa ajili ya wazee wetu, ili kusudi nao waweze kupatiwa chochote kile ambacho kitarefusha maisha yao. Hili linafanyiwa kazi kwa bidii sana, na sio muda mrefu tutapata majibu sahihi. Lakini pia tuna swala zima la msaada ambao unatoka TASAF. Katika kupita kwetu tumekuja kugundua kwamba wazee wengi wanafikiri fedha za TASAF ni fedha za wazee. Kwa maana hiyo kumekuwa na malalamiko wazee kwamba hatupewi fedha za TASAF na sisi ni wazee. Lakini pia kuna wagonjwa ambao nao wamekuwa wana hilo kwamba na sisi ni wagonjwa lakini fedha za TASAF hatupati. Tumekuwa tunatoa ufafanuzi mara kwa mara kwamba fedha za TASAF ni fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya kaya maskini. Kwa maana hiyo sio fedha za wazee na wala sio fedha za wagonjwa. Ikiwa na maana basi tuliwashauri, lakini tumeomba sana viongozi wa mitaa yetu waweze kuwapa mafunzo na semina mbalimbali wazee wetu waweze kuelewa kwamba ule mfuko wa TASAF ni kwa ajili ya kaya maskini, na pale ambapo basi wazee hawa na hata hawa wagonjwa wanakuwa na matatizo, basi wanaingizwa kwenye mfuko huo kwa kigezo kwamba ni kaya maskini, lakini sio wazee na wala sio wagonjwa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, hata tukitoka hapa tuendelee kutoa elimu hiyo kwa wazee wetu pamoja na wagonjwa, ni nini kifanyike. La msingi kwa upande wa wagonjwa, tujaribu sana kuwaelimisha, hasa kuingia kwenye bima ya afya. Kuna hizi bima nafuu ambazo zinatolewa za shilingi 40,000 40,000 ambazo mtu unaweza ukajiunga pale na kuweza kupata huduma za afya.